One year after the rollout of the Social Health Authority SHA, questions still linger on whether it is living up to the promise of affordable healthcare in the country. Mission and private hospitals are now pleading for the release of billions of shillings that are in unpaid claims, warning that the delays are choking essential services of healthcare across the country for Kenyans. Tonight we unpack the hits, the misses, and the human cost for Kenyans caught up in the crossfire between the Social Health Authority and the suspended hospitals, as Mary Muoki details in the following report.
Not once, not twice, but repeatedly. Mission and private hospitals have raised the alarm, accusing the Social Health Authority of starving them of funds and warning that the delays could cripple essential healthcare. At the heart of Mount Kenya, Bishop Joseph Kibucwa of the Anglican Church of Kenya in Kirinyaga says the debts owed by SHA and the Social Health Insurance Fund have now become unbearable even to patients.
Mambo ya SHA ni kweli inaumiza, inaumiza kwa sababu hata hapa Mount Kenya Hospital tuko na shida, kwa sababu tuko na deni tunahitaji ilipwe na SHA na ni deni kubwa. Ni vizuri tuambie ukweli kwa sababu inaonekana ile watu wanasema, wakubwa wanasema, na ile iko ground ni tofauti kabisa. SHA itafanya mahospitali ya private isimame na ishindwe kuendelea mbele.
And in Kisii, the pain is no longer in boardrooms but in hospital wards. Mary Achieng Okoth was hopeful SHA would cover her maternity costs, a promise made by the government. But when Nyanchwa Adventist Hospital was suspended from the SHA panel over alleged fraudulent billing, that promise disappeared. Instead of going home with her newborn, Mary was detained until a neighbor sold his cow to settle the bill.
Sisi wamama tuko na shida. Unapata mwingine ni mgonjwa, unaenda hospitali kama Nyanchwa saa hii sasa. Unaenda unafikiria utatoka tu vizuri na hiyo SHA. Unapata SHA saa hii haifanyi. Tunashindwa tutafanya aje. Ilikuwa ngumu na maisha yangu ilikuwa ngumu. Watoto wako kwa nyumba, niko na mimba, ndio hiyo nimezaa. SHA pia ndio hiyo sasa inatakikana. Ikifika dakika ya mwisho SHA haifanyi, ikanibidi nianze kuomba msaada kwa watu.
She is not alone. Across rural Kenya, thousands of SHA members have been left stranded as dozens of hospitals remain locked out of the scheme. Families like Mary's must contend with tough choices, paying cash they cannot afford or turning to risky home births.
Niko na ugonjwa ya mfupa, na ugonjwa wa mfupa hii inaanza kutoka kiunoni mpaka chini. Tarudi nyumbani tu, sababu kama SHA wameshafunga na SHA ndiyo alikuwa wanataka kunisaidia, na SHA wanataka saa hiyo hiyo hela nilipe SHA ndio alafu nitibiwe nilale kwa kitanda, na hiyo SHA ndio sina sasa.
Sasa ndio tunaomba kweli hiyo SHA itufanyie hapo Nyanchwa, juu Nyanchwa tumependa sana sisi wamama wa Nubia hapa. Sasa vile saa hii imekuwa ngumu, tunaenda Nyanchwa dispensary sasa. Kama imekuja immediately usiku, itabidi uzae kwa nyumba juu dispensary hapa haifanyi usiku, ni mchana tu.
A year on, the Social Health Authority is weighed down by fraud claims, technical hitches and logistical gaps. On Tuesday, the Ministry of Health and faith-based organizations struck an agreement on 6 strategic actions to strengthen the rollout of Taifa Care. Whether this collaboration will finally deliver change remains to be seen. But for now, it is the ordinary Kenyan who continues to pay the highest price. Mary Muoki, Citizen TV.